Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, Jumatano hii hapa tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka wa 2020. Karibu mpenzi mtazamaji, nikusogezee vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti yetu haya hapa ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Hii mpenzi mtazamaji, siku njema kabisa hii ya Jumatano. Mambo ya uchaguzi kama ndo hivyo unavyoona katika kila gazeti mpenzi mtazamaji, basi ni mambo ya kijani, njano pamoja na Chadema. Mambo yameiva kabisa, Lissu kule, JPM kule. Mpenzi mtazamaji, karibu basi nikuletea magazeti haya tukianza na magazeti haya hapa ya michezo, na huyu ni Mwana Spoti wanakuambia ajibu Gadieli kupindua meza tu, anakuambia Coutinho aivuruga Arsenal, kocha afichua ishu ya Kagere, pia anakuambia aipa tena Simba Sport Club heshima mpya kafu. Anakuambia Ijumaa ni Azam FC pamoja na Costa saa 1 usiku. Kumradhi. Wanakuambia watano wapewa wiki mbili tu Yanga Msola, tutaheshimiana mjue. Gazeti hili hapa kwa ukurasa wa nyuma anakuambia mashabiki ni full mzuka, zikitiki balaa. Anakuambia dili tamu huko England. Basi twende katika gazeti jingine hili hapa la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi wao wanatuambia kwamba mamlaka ya hali ya hewa yatahadharisha ukame mikoa 16, pata kurasa 4 za uchaguzi mkuu. Pia nakwambia NEC yaliamsha yaanza kutoa uamuzi wa rufaa za wagombea pamoja na ubunge, baadhi warejeshwa, wengine watupiwa moja kwa moja. JPM afichua siri ya Lugola Tizeba kutoswa. Wanasema ngoma mbichi ACT kumwachia Lissu rais wa muungano. Mfanya kazi wa zamani PPF wenzake jela miaka 30. Kagere afunguka mambo mazito huko Simba. Ukurasa wa nyuma hapa nakwambia mabondia wamlilia ustazi aziko Dar es Salaam. Wanakwambia Kagere afunguka mambo mazito Simba, makocha Gwambina EF tambo kibao. Gazeti la Mtanzania wanakwambia TMA yatoa tahadhari mvua za vuli, Ghana kuanza kutumia mfumo wa VRA. NEC wanakwambia yarejesha wagombea ubunge 15, yakataa rufaa 15 za wasioteuliwa, 25 kupinga walioteuliwa. Wanakwambia JPM ataka watu kujivunia miradi ya kimkakati. Serikali yatangaza ajira walimu shule za msingi pamoja na sekondari. Ukurasa wa nyuma wanakwambia Alicia Keys, Swizz Beatz watangaza upendo. Wanakwambia hapa kwamba Farid Musa ahidi kuwapoza machungu mashabiki huko Yanga. Anakwambia ubalozi wa Marekani wampongeza aliyemrisi Senzo huko Simba. Gazeti la Nipashe wanakwambia Membe ataja sababu ya kutokurejea CCM. Wanakwambia wamerejeshwa, NEC yawarudisha wagombea ubunge 15 walioanguliwa, wateule 25 waliokatiwa rufani wapeta. JPM msiuze chakula njaa inakuja. TMA yatahadharisha ukame Zanzibar, mikoa 11 bara. Anakwambia mgombea urais aomba wananchi wamchangie shilingi 100. Ukurasa wa nyuma hapa anakwambia Zlatko asaka pumzi yuko Yanga, Simba kuikabili Mtibwa kivingine. Lengo la Sven ni kujihakikishia ushindi mapema katika mechi hiyo itakayochezwa Jumamosi. Gazeti la Majira wao wanatuambia kwamba Wizara ya Fedha yakanusha kushirikiana na BAK. Anakwambia mwenyekiti Chadema Songwe wenzake watuhumiwa mauaji. Anakwambia Profesa Lipumba, ilani ya kafu italeta mabadiliko ya kweli. Vita ya maneno Mo Dewji na mwanasimba wa mitandaoni. NEC yaanza kuwarejesha wagombea walioanguliwa ni katika kinyang'anyiro cha ubunge, yakata rufani zingine 15. Anakwambia ambao hawakuteuliwa kuendelea kutangaza matokeo ya rufaa zingine. Magufuli tuliyoahidi yataleta mapinduzi. Mahakama Kuu yatupa kesi kuhoji ukomo wa urais.
Hapa katika gazeti la Majira anakuambia Simba kuanza mikakati ya kuimaliza Mtibwa Sugar, Rais Kafu ampongeza CEO mpya, Zlatko aanza kusuka upya kikosi chake. Gazeti hili hapa la Uhuru wanakuambia mikoa ya kusini haijasaurika. Wanakuambia Magufuli kushusha neema Misungwi na Sengerema. Wanakuambia ndugu zangu, nyie jiandaeni tu, kuweni tayari kwa mabadiliko makubwa ya kiuchumi kwenye maeneo yenu, kama ni mamalishe, pika chakula, watu wakafanye kazi. Na niwaambie hili nalitoa mnaoliona sasa linajengwa ni la muda tu kwa ajili ya kuandaa mazingira ya kazi. Daraja lenyewe linakuja pale Kigongo Feri, Dar es Salaam kuwa jiji kubwa zaidi la kibiashara. Ukurasa wa nyuma hapa nakwambia Harmonize apagawisha Lindi huko. Anakwambia kocha Yanga aomba muda. Pia anakwambia mabao iliyofunga timu ya Simba katika michuano ya ligi kuu bara. Sven atamba kuendeleza dozi, awasukia mpango Mtibwa, Katwila ajibu mpango, mamia wa mzika ustazi. La Jiji wanatuambia kwamba NEC yatoa matokeo ya rufaa za wagombea, ya kubali 15 na kuwarejesha wagombea katika orodha ya wagombea. Anakwambia yakataa rufaa 15 za wagombea ambao hawakuteuliwa, yakataa 25 za kupinga walioteuliwa. Sawa, wanakwambia Majaliwa, Dr. Magufuli ni kiongozi makini, tumchague. Ukurasa wa nyuma anakwambia Mbappe akutwa na virusi vya corona. Anakwambia Sabrianka aweka rekodi huko VPL. Sven akili Mtibwa mwili pamoja na Ihefu. Jamvi la Habari wanakwambia Magufuli, bima ya afya kwa wote inakuja, ni baada ya kuimarisha huduma za afya kwa kujenga vituo vya afya na kuhakikisha upatikanaji wa dawa na vifaa tiba. Asema lengo ni kuimarisha afya za Mtanzania ili aweze kufanya kazi akiwa na afya bora. Wanakuambia ilani ya CCM 2020 2025, diplomasia ya uchumi, siasa kwa maendeleo zaidi. Ukurasa wa nyuma hapo nakwambia Kagere apania kuendeleza rekodi yake 2020 2021. Mbappe akutwa na COVID-19. Anakwambia Kasongo, wachezaji mataifa 18 wanashiriki ligi kuu bara. Hapo anakwambia kocha EFFC afichua siri nzito dhidi ya Simba Sport Club. Jezi mpya Manchester United zazua gumzo. Mpenzi mtazamaji, magazeti haya hapa ndio imekamilisha magazeti kibao ambayo nilikuwa nimekuandalia leo hii siku ya Jumatano tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka wa 2020. Mpenzi mtazamaji, hapo chini nimekuwekea matangazo ya Amka na Habari za Ulimwengu kutoka katika matangazo ya Voice of America VOA kutoka pale Washington DC nchini Marekani. Uangalie nini na usikilize uone kipi ambacho kimetokea duniani. Asante sana mpenzi mtazamaji, tukutane kesho na endelea kutazama Mkatavi TV.